Mimi ni yule mtoto milioniacha. Baba alinipotea kabla sijaita dad. Mama yangu alumia mpaka akapotea, wakamwita chizi, wakamsahau. Ndugu
Shonze na Haza.
Zote zikutoke.
Habari yako sio?
Safi Zubeda.
Hivi huko ulikotoka hujakutana na Sauda?
Hapana.
Naogopa maana ametoka nyumbani muda mrefu, nimemtuma aende akachukue kuni porini, lakini cha kushangaza hajarudi mpaka dakika hii. Nimeamua sasa niende kumtafuta.
Ndugu yangu, hata mdogo wangu alivyorudi nyumbani ameniambia amekutana na mtu amekufa.
Maiti? Ndio. Yule mtu mzima mtoto?
Hapana, kwa hiyo sijamuuliza kusema kweli.
Mungu wangu. Mbona naogopa?
Ndio hivyo ndugu yangu. Hivi unavyoniona hapa, naenda kwa mama Sada nikamuelezee, maana hapa kijijini kwetu sasa tushaingiliwa, hatujui hata tufanyeje.
Basi sawa, acha na mimi nikamwangalie mdogo wangu.
Yangu alininyang'anya kila kitu. Wa
Nani shahidi? Nani shahidi? Nani shahidi? Nani shahidi? Nani shahidi?
Baba! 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 Ah! Baba! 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 Baba!
We Sande, Sande, kwa nini una shida gani sasa hivi? Maana unatoka ndani kama mwizi. Mimi naongea na wewe. Jamani, wewe umekuwa kiburi sasa hivi. Sande! We Sande! Sande!
Nani shahidi? Nani shahidi? Nani shahidi?
Baba! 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 Amka! Baba! Amka! Baba! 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 Amka! Baba! Baba!
Mimi ni yule mtoto milioniacha. Baba alinipotea kabla sijaita dad. Mama yangu alumia.
Shonze na Hanze zitoke juu yako.
Ndugu yangu, wewe unaonekana ni mmoja wa kijiji hiki.
Ndiyo, mimi ni mmoja hichi kijiji.
Ndugu yangu, nakwambia kitu. Hichi kijiji kwa sasa kipo hatarini. Kwa hiyo napaswa tutulie nyumbani, sio tunatembea tembea ovyo.
Sasa unaniambia kuwa hichi kijiji kipo hatarini na nitulie nyumbani. Vipi kuhusu wewe? Mbona haupo nyumbani?
Shahidi.
We vipi?
Sio kwema.
Kuna nini uko ulikotoka?
Uko kweli kuna. Yaani uko ni hatari kabisa. Bora urudi ulipotoka ndio salama zaidi yako.
Sijui atampata na nini jamani. Nashindwa cha kufanya. Sijui nimsaidieje. Najuta kilichonifanya nimtume hata hizo kuni zenyewe. Maana itaonekana mimi ndo nimesababisha hayo matatizo. Najifikiria cha kufanya, sijui nitapataje msaada. Sijui nitoke niende kijiji cha pili. Hivyo wataniamini kweli mpaka waweze kunisaidia? Na mdogo wangu nitamwacha na nani nikiondoka? E Mungu, naomba unipe ufumbuzi ili niweze kumsaidia mdogo wangu. Maana nikiangalia tupo wawili tu. Hatuna mtu mwingine kwenye maisha yetu.
Wakamwita chizi, wakamsahau.
Eti maji yao funga fungulie, maji yao funga fungulie. Eti maji yao funga ufungulie, maji yao funga ufungulie, maji yao funga maji yao funga ufungulie, maji yao funga ufungulie.
Nani shahidi? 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 Nani shahidi?
Sauda! Sauda mdogo wangu. Sauda! Sauda amka! Sauda! Sauda umepata na nini mdogo wangu? Eh? Kwa Sauda!
Lazima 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 na wote haki, lazima lazima kizima kizima, lazima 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 bila hivyo nyote kijiji kijiji nyote kijiji.
Shahidi, nani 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 shahidi, nani.
Hii nyumba mbona uko kimya leo? Wewe mwenzetu vipi? Ah, kukaa kuna pembe kwa maana yake nini? Jamani, kweli TV zinaharibu watu. Kwa hiyo sasa hivi unaanza kuigiza sini za Saladini, si ndio? Wewe Siwa, sinaongea na wewe? Siwa.
Toba. Ah. Mjomba hunipendi wewe. Mjomba kumbe hunipendi wewe. Hata kanitafute kazi ya uvuvi mimi nataka niua. Mimi nikagombana na majini kule wafikiria kazi ya uvuvi ni nzuri. Ah, mjomba awe hunipendi mjomba. Mjomba nagundua kwamba mjomba hunipendi, wataka niua. Ah, mjomba.